Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na mada zetu, tunaendelea na vipindi vyetu vya kuelimishana. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Niko hapa hapa daktari wenu Dr. Chikalamoto kuwapa elimu ya kiroho, ya kimwili. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, watazamaji, siku ya leo ningependa kuwapa somo moja ambalo hii ni elimu ambayo binadamu wengi na watu wengi katika TV yangu wamekuwa wakihoji na wakiuliza. Kuna wengine wanakuja wanasema, wewe unaongelea majini, majini sio wazuri, majini ni mashetani tu, majini. Nataka niwaambie ndugu zangu, hebu jitahidini kusoma, hebu jitahidini kuelimika. Muendelee kusoma na muendelee kuelimika ili muendelee kujua uumbaji wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa unakwenda. Kwa hiyo na ukikaa ukielewa, hakuna kiumbe chochote kilichopo katika ardhi au katika dunia hii ambacho kilikuwa na Mungu wake wa kukiumba. Hapo ndipo utakapokuwa unaamini kwamba majini wapo. Lakini nataka niwaeleze kitu kimoja. Watu mmekuwa na sirika ya kujua kwamba jini yoyote ni jini mbaya au labda waganga ni wafuasi wa majini. Nataka nikwambie wewe mwenyewe uliopo hapo ni mfuasi wa majini, na wewe mwenyewe uliokuwepo hapo unayenisikiliza kwa wakati huu katika maisha yako huepuki kushabiana na majini. Kwanza lazima uelewe kuna aina mbili ya majini. Kuna majini ambao wamegawanyika katika mafungu haya mawili, ambao hao majini ni majini ambao kama vile vile wanadamu walivyogawanyika. Kuna watu wanaomcha Mwenyezi Mungu na kuna watu ambao hawamchi Mwenyezi Mungu. Sasa kuna majini ambayo yamemuasi Mwenyezi Mungu na kuna majini ambayo yanayomcha Mwenyezi Mungu, yanafanya ibada, yanashirikiana wanadamu na yanawasii wanadamu na yanawahamasisha wajini wenzao kuweza kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa katika hii elimu ya majini ni elimu pana sana. Unaweza kuwa unakutana na watu aina mbalimbali, kila mtu anaielezea elimu ya majini katika kiwango chake na katika upande wake, lakini haijalishi wewe umekutana na mtu anakuelezea vipi katika engo ya majini. Kuna watu wanaoweza kuwa wanaielezea katika eneo mazingira ya kimadini, kuna wengine wanaielezea katika majini katika mlengo wa kimajini. Kwa hiyo kuna watu watayataki tu majini, wanayataki kwa sababu elimu yake ameichagua ni kweli elimu ya kujua jini mbaya tu, hajaenda kumchambua kujua jini mzuri, hajaenda kuchambua kujua jini mzuri ni yupi na jini mbaya ni yupi. Kwa hiyo kama wanadamu jinsi walivyokuwa wao wanaomcha Mwenyezi Mungu wapo na ambao hawamchi Mwenyezi Mungu wapo, ndivyo na majini walivyo hivyo. Kwa hiyo kaa ukielewa majini yamegawanyika katika aina mbili. Kuna majini wale ambao waliohasi na kuna majini wale ambao bado wako wanafanya ibada, bado wako wanatii jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyohitaji. Kwa hiyo wewe ukiamua kuelewa au kukaa kuishi na kuruhusu uweze ukawa na wafuasi wa majini ambao ni wabaya, matendo yako yatakuwa ni mabaya na utakuwa ni mfuasi wa majini wabaya, na utakuwa majini wale wabaya wanakuelekeza wewe uweze ukawa mshirikina, ukawa mtu mbaya, ukawa ni mtu wa kutesa watu, ukawa ni mtu ambaye mwenye kufanya mambo mabaya. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambao uko kwenye kundi la majini wazuri, ina maana wewe utakuwa majini wale wanakuhimiza uweze kumcha Mwenyezi Mungu, uweze kutenda mambo mema, uweze ukafanya ibada, uweze ukawa ni mfuasi mzuri na ukawa katika njia ya malaika wema, kwa sababu majini wazuri ni majini wale ambao wako kwenye mlolongo ambao wa malaika wema, na majini wabaya ni wale majini wabaya kwenye mlolongo wa mashetani. Kwa hiyo kaa uelewe kwamba si kila jini ni jini mbaya, si kila jini ni mtu ambaye anaweza, ni kiumbe ambaye anaweza kukupeleka kwenye ubaya. Hapana, ni wewe mwenyewe utakapokuwa umekuta kuja niwaelezeni mwanzo hapo mbele kwamba utamjuaje jini mbaya na utamjuaje jini mzuri, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa anaishi na jini mbaya akawa anamuelekeza kufanya mambo mabaya, yeye akahisi huyu jini ni mzuri, kwa sababu hana elimu ya majini na hana uelewa wa majini. Kikubwa tu ni wewe kuwa na elimu ya kujua huyu jini ni mbaya, haya jini anayenielekeza ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa Kwa hiyo kama huna elimu hiyo usisite. Kama uko kuna vitu unavyokuwa vinakuijia kwenye ulimwengu wa ndoto, kwenye ulimwengu wa kiza ambavyo huvielewi, usisite kuwasiliana na Dr. Chikalamoto. Nitakupa maana ya huyo jini na hayo anachokuelekeza huyo jini na hizo ndoto, kwa sababu jini wanakuja kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ni njia zile zile zinazotumika ndizo majini wanapokuja kuweza kukupa maelekezo na kuwa wafuasi wako wewe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unaweza kuwa hujalala lakini ukawa jini akakuijia. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa usingizini jini akakuijia, kwa sababu vile ni viumbe ambavyo vimeumbwa navyo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na vimeumbwa na Mwenyezi Mungu vikapewa mamlaka yao na utawala wao. Kwa hiyo kaa tu utambue kwamba huyu aliyenielekeza kwa wakati huu ni jini mbaya au ni jini mzuri. Ukisha kuwa ni mwenye elimu ya kujua jini mbaya na jini mzuri, hutasema majini wote ni wabaya, majini wote ni washirikina, majini wote ni wajini ambao sio wazuri. Hapana, ni wajini wenye heri. Anaweza kukupatia mali, anaweza kukuongeza kwenye mafanikio, anaweza kukukinga na wachawi, anaweza kukukinga na wabaya wanaokuandama katika maisha yako. Jini anaweza kuwa, kwa sababu jini ni kiumbe ambayo ameumbwa tofauti na jinsi tulivyoumbwa sisi. Kwa hiyo anaweza ni kuwa mwepesi sana kukinga na baya linalokuja katika maisha yako, lakini wewe inapaswa uelewe tu kwamba uko kwenye kundi gani. Nafikiri mmenielewa kwa uchache hicho nilichokuwa nimewaelekeza. Lazima muelewe kwamba kuna majini wabaya na majini wazuri. Kwa hiyo endeleeni kusubscribe chaneli yangu ya Dr. Chikalamoto ili uendelee kupata elimu za aina mbalimbali zitakazo kufanya wewe uinuke, zitakazo kuinua, zitakazokupa ufahamu, ili na wewe utajua usimame kwenye msingi gani, ili uweze ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ama wasiliana na mimi kwa namba ya 0784994048 uweze ukapata elimu, utajitibia hata ukiwa huko huko, haijalishi uko wapi, utajitibia mwenyewe. Takupa elimu, na kama ni jini mbaya nakuelekeza ni jinsi gani ya kumtoa huyo jini mbaya, ni jinsi gani ya kumwepuka huyo jini mbaya, ni jinsi gani ya kujitenga na huyo jini mbaya. Utakuwa salama kabisa, hakuna kitu chochote kitakachokuwa kinakusumbua kwa wakati huo. Na kama ni jini mzuri, nitakuelekeza huyu ni jini ambaye ni mzuri, anakuelekeza mambo mazuri. Kwa hiyo kwa sababu wanadamu tunaambatana na majini, hata ukwepe vipi hauwezi ukamkwepa jini. Nitakuja kukuelekeza huko mbele alipo binadamu kuna kundi kiasi gani cha majini. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.